Bana mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye YouTube channel yetu, lakini ambacho nakusi uweze kusubscribe ili kuweza kupata yale madini ambayo yanatokea hapa Plus 255 Tanzania. Mimi naitwa Shadi Romi, Mr Confidence 360, au unaweza kuniita Mr President, au sio? Bana, story ambayo sasa hivi iko na kusogezea kama kawaida yangu mimi, ikitokea tu habari yoyote na kusogezea. Tukumbuke kwamba Ebitoke ni mwanadada ambaye ni mchekeshaji, lakini pia licha kuwa mchekeshaji ni mdada ambaye anahangaika sana kwenye mapenzi na anaumizwa. Umeona bana. Mara ya kwanza kabisa Ebitoke alikuwa anampenda sana Ben Pol, akawa anajitoa katika mitandao ya kijamii kwamba amemfeel sana Ben Pol na anazimika na penzi la Ben Pol, lakini akapata nafasi ya kukutana na Ben Pol akapiga picha vitu kama hivyo. Pale kati Ben Pol alimhurumia akasema, da, huyu mtoto ananipenda. Lakini licha ya hapo tu Ebitoke alikuwa katika penzi zito na Yusuf Mlela, alafu mwisho wa picha bana Ebitoke akala chaga, wakamwacha. Da, ikawa vurugu zikatokea tokea pale na pale. Kuna siku ambayo Mlela alikuwa anaongea na waandishi wa habari, lakini akaja akatibua kila kitu kwa sababu anadai kwamba Mlela ndo mtu ambaye alikuwa anamsponsor, yani Ebitoke alikuwa anamsponsor Mlela. Lakini tuachane na hayo bana. Ebitoke bana ameonekana amemishia penzi lake zito kwa Alikiba, official Alikiba. Bana, mambo yanataradadi huko Instagram, mambo yamekuwa mazito sana bana. Watu walivyoposti Ebitoke akasema vipi Ebitoke na King Kiba tena vipi? Umeposti picha ya King Kiba alafu umeliandika li caption fulani hivi na makopakopa, imekuwaje hapa kati? Vipi Kiba ndo anataka awe mrithi wa Mlela au inakuwaje? Au ndo tena wanatafuta kiki kupitia kingi wetu Kiba? Lakini watu tukasema fresh la mi nikasema lazima nikusogezee mambo ambayo yanaendelea. Kwa nini sikusogezee wakati wewe ni mfuatiliaji mzuri sana wa YouTube channel yetu? Of course. Sasa mimi nataka nikwambie kitu gani ambacho Ebitoke amekiandika baada ya kumposti official Alikiba au King Kiba. Umeona bana, mambo yametaradadi kama nilivyokuambia, lakini pia tukumbuke kuwa Ebitoke ni comedian, lakini licha ya kuwa comedian bana ameumizwa umizwa kwenye mapenzi bana, ndi hivi sawa. Amemposti Alikiba na picha yake ikionyesha kwamba Alikiba ameshika ua, lakini huyu mtu ambaye yupo huku mbele ambaye amemshikia ua haonekani. Ebitoke akaandika hashtag king, akaweka makopa mawili akamtagi Alikiba. Umeona bana. Sasa nikusomee comment za wadau ambazo wamezipost. Kuna mshikaji ambaye ameposti tu hivyo, lakini kuna mwingine ameandika unataka kudanga na huku Ebitoke. So hivyo. Kuna mwingine akaambia wazee wa beating follow hapo. Umeona vitu kama hivyo. Ikawa hivyo. Huyu mshikaji mwingine akasema mtu akaiposti tu picha ya mtu, achieni jamani, hivyo nini, kwa nini? Watu kibao wakakomenti. Mwingine amesema kwamba Ebitoke naona kwamba umehamia kwa Kiba tena. Usitufanyie hivyo. Na huku nako nataka watu kibao ambao wame comment vitu kama hivyo. Kuna mshikaji amesema umekomaa kama mshumaa. Umeona bana, mikokoteni ya maji vipara vimekukakamaa, vituko vyeusi ro. Umeona bana, lakini ndo hivyo sasa. Hatujui kwamba Ebitoke anatoka na Alikiba au sasa hivi ndo anamishia penzi lake kwa Kiba ili kumkomoa Mlela. Maana juzi juzi tuliona kwamba kuna mtu ambaye anatoka naye tu amemtangaza kwamba ni mpenzi wake vile na vile, lakini leo amempost Alikiba akiwa ameshikilia ua jekundu, lakini huku hamna mtu. Sasa na vipi Alikiba na Ebitoke wanatoka kimapenzi au imekuwaje? Hebu mimi msanuaji ambaye nakusanulia info ambazo zinaendelea hapa mjini, lazima nikuambie mambo ambazo zinaendelea, na wewe tu ujue tu uniambie kwamba hivi unahisi kweli kwa hadhi ya Alikiba kwa wasifa wake anaweza katoka na Ebitoke kweli? Na yule bibi dada wa kule nje ya nchi kule vipi itakuwaje? 254. Mambo yanaiva jamani. Lakini cha msingi ambacho mimi nakuambia siku leo kupitia YouTube channel yetu, ili utambue tu na kujua kwamba Ebitoke bana ameumizwa kimapenzi na Mlela, lakini baada ya hapo akawa na mshikaji fulani ambaye anatoka naye bisho fulani hivi Mnyamwezi, lakini sasa hivi naona kama amehamishia penzi lake kwa Kiba. Sasa sijui Kiba mzee wa dharau Tanzania atajibu vipi au atareact vipi? Mambo yanakuwa mazuri kama hivyo, lakini cha msingi ambacho nakusihi wewe tu uweze tu kusubscribe YouTube channel yetu, lakini kuclick ile button ambayo ni alama kengele ili kuweza kupata habari zetu zote ambazo zitakuwa zinatokea hapa Tanzania na nje tu ya Tanzania. Mimi naitwa Shadi Romi, Mr Confidence, Mitoto Steering all the way from the Title Nation. So cha msingi ambacho nakusihi tu uweze kutufuatilia vizuri sana kwa ukaribu, lakini pia endelea kucomment hapo chini kutuambia vipi Alikiba anaweza kutoka kuna Ebitoke na kupa hiyo.
Till next time tukutane, mimi na sign out. Bye bye.